Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na basi Samia aliapishwa na hivi sasa basi ndio rais rasmi wa Tanzania, lakini basi Gen Z ama wa Tanzania wanasema ya kuwa basi Rais Samia kwao hawamtambui na yeye sio rais wao, na wataendelea kuandamana ili wakaweze kupata rais yule ambaye wanamtaka. Upande mwingine basi Watanzania wazidi kuomboleza, manake vijana wengi sana waliuliwa, ambao inasemekana ni watu 3,000 ndio waliweza kuuliwa pande za Tanzania, ambao kuna vijana wa kike na wa kiume wengi sana. Video zinatembea kwa mtandao kila mahali na wazazi ama Watanzania kadhaa ambao vijana wao waliamua kutoka wakati wa maandamano, basi hivi sasa wanaomboleza, ambao ni majonzi makubwa sana haijawahi fanyika Tanzania. Lakini hivi sasa basi watu wanashuhudia mambo ambayo hata wao wenyewe hawaamini. Naam, huku radio presenter mmoja pia naye ambaye anaitwa Master Tindwa aliuliwa, ambaye alikuwa mtangazaji wa Clouds FM ambaye alikuwa anatangaza sana sana mambo ya mipira, basi aliuliwa. Na pia kuna wachezaji 7 ambao pia waliuliwa. Techniques za polisi ni kuingia kwa nyumba na wakipata basi ni majamaa ama ni vijana watupu, basi wanawapiga marisasi papo hapo. Na basi wachezaji hao 7 pia walipigwa namna hiyo, waliingiliwa kwa nyumba wakashikwa na kuuliwa, kupigwa risasi na kumalizwa hapo hapo. Na pia yule radio presenter inasemekana alikuwa anatoka kutoka kwake akielekea kazini na akavamiwa hapo nje tu na kupigwa risasi bila kuulizwa chochote. Naam, ni unyama wa polisi wa Tanzania ambao haujawahi fanyika kabisa. Naam, wengine inasemekana hivi sasa basi polisi wanachukua mili hiyo ya vijana waliowaua kutoka kwa hospitali tofauti tofauti na kwenda kuwazika kwenye viwanja vya kambi za jeshi. Naam, inasemekana kuna malori ambayo yameanza kuchukua vijana hao polepole na kwenda kuwazika kimya kimya, huku familia zao zikiwatafuta kila mahali, kia hospitali, police station na kila mahali, lakini hawezi kuwapata kwa sababu polisi wenyewe wanaficha na wanawachukua wao wenyewe na kwenda kuwazika. Na upande mwingine polisi wanasema sio wao wenye waliwaua, na pia upande mwingine wanasema ya kuwa sio Watanzania ambao waliweza kuandamana wakati wa maandamano, bali ni watu wengine kutoka nchi za nje ndio waliingia huko wakaweza kufanya maandamano. Lakini pia raia nao wanasema kuwa polisi ndio waliwaua na jeshi kutoka nje, ambao kutoka pande za nchi jirani, pande za Uganda, wanasema ni Uganda ndio waliingia huko wakaweza kuchanganyikana na polisi wa Tanzania ili kuweza kuwaua. Lakini wanasema jeshi lao lilikuwa wao linawalinda, ndio maana walikuwa wakiona gari la jeshi basi walikuwa wakishangilia sana sana. Na polisi pia wametoa statement ya kuwa mtu yoyote ambaye atatoa video ya uchochezi kuhusiana na maandamano yaliyofanyika ama serikali ya Samia Suluhu, basi itabidi wamkabidhi vilivyo. Na huku watu wakiendelea kumtafuta Polepole Heche na Lissu pia akiwa bado amezuiliwa gerezani. Na wengine wanasema Polepole huenda kuwa ameaga. Inasemekana alipatikana ametupwa ufuoni akiwa amekatwa sehemu za siri na ametolewa macho. Na hatujajua kama taarifa hii ni ya ukweli ama bado ama ni ya uongo, manake taarifa kamili haijatoka, ukizingatia ya kuwa basi vyombo vya habari vimekaziwa sana, hakuna mwenye anaruhusiwa kuposti chochote ama kutangaza kitu chochote kuhusiana na mambo ambayo yanaweza kuleta mhemko kwenye nchi. Huku pia inasemekana Heche ambaye ni John Heche inasemekana hivi sasa basi yuko hali tete na manake ndugu yake mwenyewe alikuwa anasema Heche yeye kula chakula cha polisi itakuwa ni ngumu. Basi inasemekana ni mgonjwa na inasemekana anatakikana matibabu ya haraka iwezekanavyo, lakini polisi basi pia hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na Heche, lakini inasemekana ni mgonjwa sana. Na ndugu ya Polepole sawa ya kuwa alijitokeza, kuna video yenyewe niliposti hapo nyuma. Ndugu ya Polepole yule ambaye ni mwanajeshi, I think mwanajeshi wa NATO, basi alijitokeza na kusema ya kuwa yeye bado anamuitisha ndugu yake, lakini serikali imenyamaza, na ikiwemo general wa jeshi la Tanzania pia naye amenyamaza.
Na usisahau ya kuwa basi amepewa warning mara kadhaa na ndugu huyu wa Polepole ambaye ni Geoffrey Polepole, amempa warning sana General huyo, lakini mpaka sasa basi hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika. Naam, hizi hapa video kadhaa za watu wakiendelea kulalamika kuhusiana na uongozi Tanzania na mauaji ambayo yamefanyika Tanzania, na hivi sasa basi watu wanasema ama Gen Z wanasema wataendelea kuandamana ili haki ikiweze kufanyika. Na mtizama video hizi kabla hujamaliza, na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutazama video zetu zingine.
Viongozi wa Tanzania, kwenye hiki kipindi tulichopitia hapo nyuma cha uchaguzi na kipindi tunachoendelea kupitia sasa hivi, tumeona kwamba kila mtu hapo Tanzania ambaye ana sauti ni mbinafsi, ni mchoyo, ni mtu mwenye roho mbaya. Vyombo vyetu ni vyombo vya kishenzi, vyombo vyote vya usalama, vyombo vya serikali, vyombo vya habari. Yaani Tanzania imekuwa kama nchi ya yatima. Hakuna mtu wa kupiga kelele zaidi ya watu walioko diaspora. Viongozi wa serikali hatujasikia mpaka sasa hivi hata waziri wa afya, sijui ustawi wa jamii na watoto. Tumeona watoto walivyouliwa wengi. Hakuna mtu ameongea kuhusu watu waliopoteza maisha yao. Ina maana vyombo vyote, watu wote, viongozi wote wako kwa ajili ya maslahi yao. Kitu kingine ambavyo tumejifunza, nyie viongozi, kila mtu anakaa na pasipoti yake mfukoni na kuchuma mali za serikali na kujiwekezea. Kikitokea maafa yoyote hayawapati nyie na watoto wenu. Kila mtu ananyanyua pasipoti yake anakimbia. Mnawacha Watanzania wateseke. Vyombo vya ulinzi na usalama, tulisikia kuna kontena la silaha liliingia, hawakuchukua hatua. Tulisikia kuna wageni wanaingia kutoka Uganda na nchi zingine kupitia mipaka ya Tanzania, hakuna mtu aliochukua hatua. Leo hii kila mtu anasema hao watu waliovuruga, watu waliovuruga. Hao walioingia mkanyamaza kimya, kama sio ndio mpango wenu ulikuwa wa kuangamiza wananchi. Na mmejiletea udhaifu kweli. Kwa hiyo kila mtu ameshajua dunia nzima kwamba Tanzania hakuna jeshi. Kwa hiyo nchi sasa hivi iko hatarini hata kutekwa, kwa sababu hakuna mtu anachukua hatua yoyote kitu kikitokea, zaidi ya kung'ang'ana kuwanyamazisha watu ambao hawana uwezo wa kufanya chochote. Watu wakipiga kelele wanatekwa. Tumeona majangili yanaua watu barabarani, hakuna mtu amewateka. Mbona mpaka leo tusikii polisi sema tumewakamata watu watatu walikuwa wanafanya mauaji ya raia? Mmekaa kimya, mnasubiri Watanzania watulie, maisha yaendelee. Mnajenga nchi ambayo itakuja kushindikana kuendeshwa na mtu yoyote, iwe polisi, iwe vitisho, iwe rais, hakuna mtu atakayejali, kwa sababu mmewafundisha kuwa wakakamavu sasa hivi. Hivi vyombo hivi, hii serikali inatakiwa ivunjwe, ivurugwe yote, bunge sijui nini. Hakuna kiongozi hapo. Kiongozi wa kuendesha nini kama hujali watu unawaendesha? Utasaidia nini?
Na machawa task force wako hapa wamepewa internet ya kwenye mahoteli, si mmewekwa hotelini nyie? Fanya hivi, ingia kwenye hoteli, chukua screen record, put it in your fucking books. Sema hivi, Diana amesema hivi, kuma la mama yako na watoto uliowaua watakuhaunt maisha yako yote. Na I swear Samia, humalizi miaka 5 madarakani. Nakuambia ukweli, humalizi miaka 5 madarakani, humalizi, huwezi maliza. Watanzania hawata rest mpaka ujutie ulichokifanya. Hakuna polisi ya Tanzania imeua Mtanzania hata mmoja. Hakuna mwanajeshi ameua Mtanzania hata mmoja. Wao watu alafu kuna wasenge wengine TikTok anasema wamechoma vitu vya watu. Mali zile mimi naweza nikachoma nyumba, mali ile inarudishika. Wameiba vitu vingapi? Si machawa wao, si wanaenda kukatika viuno pale watu wampigie kura ule msenge kumala mama yake. Si amewaita pale wakampigie kura, alikuwa akipata kiti, what next? Si anapata kiti, anakaa, anawapatia pesa ya damage control. Si anawapatia, anatengeneza nengatronics ngapi? Shilole pale si anatengenezwa food yake pale, mambo yanaenda kazi, right? Watanzania msikubali, tusikubali. Mama, umechafuliwa mtandao mzima. Wanaokuambia congratulations umeshinda uchaguzi ni madikteta wenzako ambao wako kwenye kiti miaka 58.9 wanafia kwenye kiti kumanina, alafu unadhania unana. No one wants you ever. Na ukicheza unapigwa sanction.
Yaani utawala wako utakuwa ni wa shida. Samia hutoboi. That's the fact. Okay? Wewe nenda kajiapishe, nenda kajifanye hivi, nenda kajiapishe na machawa wako, wabebe wakina Diamond, wabebe wakina Rayvanny, wote wale waliokatika viuno upigiwe kura, wabebe wote washuhudie wanavyoapishwa, kwa sababu hao ndio wanakuja kuongoza, sio Watanzania my dear. Yaani in fact Watanzania sasa hivi akikuuliza rais wako nani? John Pombe Magufuli. Yaani Samia hatukutambui. Na nataka nikwambie hivi. Hatukutambui. Na ukitolewa naomba Mungu yani uondolewe, yani si kwamba uondolewe tu, uondolewe si rahisi, yani uondolewe na historia yako yote. You cannot kill my fellow Tanzanian alafu we are just laughing at you. Haiwezekani. Let me tell you this, eh? You call a hit on someone who lives abroad. Fanya hivi. Go call, let me tell you. I can give you, naweza nikakupata nani, my address, right? Ita cartels, ita nani. Tell them to come and shoot me in between my titties and let milk spread everywhere. Lakini nakwambia hivi, hutoboi kuwa rais. Wewe umepata kura milioni 32. Fanya inauguration kwenye CCM Kirumba kumala mama yako uone kitu tunakufanya we kuma wewe. Huwezi ua watoto. Huwezi ua watoto. Nilikuwa nalalamikia polisi ya Tanzania wabaya, polisi ya Tanzania. Wewe ni mtu mbaya. Hakuna polisi ya Tanzania hata mmoja amemshoot Mtanzania hata mmoja. Wewe na Museveni. Alafu wa Tanzania, listen. This is too much. We kama unasema Mama Samia mitano tena, dhambi yake utaishia half, pass kwa pass. Ameua na wewe unamsherekea, umeua hivyo hivyo. Wema Sepetu hana mtoto miaka 59.9. Diamond hajawahi kutulia na kwanza ule sijui ana mavichocho, alafu huyo yani ni ukiangalia swala msupport maisha yao ni hivi ni hivi kona kona, yani hawaeleweki. Diamond malaya wa kutupwa, mboro ya community. Ukija Wema Sepetu kahaba aliyeshindikana, mimba sijui ngapi ameziflash machoni. Ukija sijui yani wote wana maisha machafu. That's why utawasikia anasema Samia mitano tena. Kwa hali hii maiti za vijana zinawekwa juu, wanarundikwa juu, utafikiri ni kuku broiler wa kwenda kuuzwa kwenye mahoteli. Surely Tanzania pande tumefika. Guys, naomba hivi, mtu yote anayesema yeye anampenda Mama Samia, pig, usimuue. Mimi sisemi Watanzania wauliwe, mpige akili kae sawa, huyo bado yuko kwenye utumwa. I am so upset. Yani leo I don't drink, nimekunywa sana kwa sababu I feel so fucking bad kwamba Watanzania wanauliwa, alafu huyu mkumanina mmoja hata address kwamba taifa samahani nimepata hii. Kuwa hata mnafiki wewe, si umechaguliwa na watu milioni 31 wewe, kuwa hata mnafiki basi. Ingia sema jamani, na address taifa iko hivi na hivi, unasubiria uapisho ndo address taifa, itakuwa ni unafiki. Itakuwa ni unafiki. Na Watanzania mnaosema kwamba ati muungano, mimi hata siwalaumu Wazanzibari, siwalaumu Wazanzibari, si watu wabaya, siwalaumu Wazanzibari hata kidogo. PCK sijakunywa Moet, I wish. Wazanzibari si watu wabaya, ni huyu mtu mmoja tu. Ni mtu mmoja tu ana roho mbaya akiongozana na mtoto wake na CCM mtandao yake kina Kikwete sijui akina nani nani. Guys, Watanzania, don't let this slide. Tumechafuliwa dunia nzima. Tumechafuliwa. Mimi nilikuwa nasema ni polisi ya Tanzania inaua watu. Sio polisi wa Tanzania. Ushahidi uko kila mahali. Watu hawajui hata kuongea Kiswahili. Wana lafudhi ya Kiganda full kwisha kazi. Yaani mimi Mange alivyosema kwamba oh, kuna wanajeshi wa Uganda, yule mtu alisema Samia ameenda kuomba wanajeshi wa Uganda. I thought it's just a conspiracy theory. Kumbe it's true. You actually meant it.
Yaani anaenda kushikamana na maadui zetu Uganda. Umeweka kafyu Bukoba, waliojaa kule ni wanajeshi wa Uganda, full kwisha kazi. And you know what? This is what is gonna happen, Samia. Now let me guys tell you. Polisi kutoa hiyo statement, it's not kwamba walikuwa hawajui hakuna wanajeshi wa Uganda. They know. Wanasafisha mikono hivi because wanajua huyu mama anaenda ICC muda si mrefu. Na hiyo ndo destination yako Samia. And I swear unafungwa. Trust me. Kama alivyofanyia yule Charles wa Liberia yule, unafungwa wewe, unafungwa Abduli. Yani nakwambia utafungwa tu. Yani kama si wewe watafungwa wana mitandao wenzako. Hauwezi uwa vijana 500. Watu wanaenda door by door. Wanagonga door by door, wanatafuta kijana mdogo wanamshoot. I say, I am so surprised. Wanajeshi wa Uganda wanaenda door
Wamemkill best yangu, sawa. Na tulienda tu peaceful demonstration, si ndio? Hatujaenda kwa shida ya mtu, si ndio? Tumeenda kutetea freedom of speech. Watu wametekwa, tumeenda kutetea haki zetu, sawa. Na hatuna vita na mtu, lakini huwezi amini watu waliouliwa, mimi nikiona sijaonaga mtu akiuliwa kiasi hicho, lakini roho inaniuma kinyama yani. Mimi nachosema ni kwamba unaona mapolisi tunaishi nao mtaa, wazee watakuwa wanakujaga tu wanaona tu hivi mapolisi watakuja kuwa adui na raia kinyama. Hamna kitu watakuwa wanafanya na raia yani. Najua wamejoin kwenye hii live na wanatusikia na mimi nawaambia yani kwamba yani nyie hamna rangi mtaacha kuona. Mi bro, mimi nashukuru, acha nishuke.
Kama huyu hapo simpige, mpige block tu, anauliza mechi ya Simba na Yanga, watu tuna majonzi.
Pole sana.
Kuma la mama yake huyo.
Shenzi kabisa, unauliza mechi ya Simba na Yanga. Kuna mtu mwingine haki ya Mungu ukikuta una kisu unalichoma tu.
Ah, samani Nuru bana.
Ah,
Jinga kabisa.
Wale nzuri sana, karibu jamani, tuendelee kuchangia.
jamani, habari zenu?
Da.
Jamani, mimi naweza nikachangia kwa upande wangu, na kama nitachangia vibaya mtanisamehe. Jamani, mimi nina shida moja, wasanii wetu jamani, tutakiwa tuwafundishe adabu. Watanzania tushikane, tuwafundishe wasanii wetu adabu. Msanii sijui anatakiwa kupigwa kura, hakuna kumpigia kura, sijui anashindana kwenye nini, hakuna sijui nini, hakuna kuwasapoti, wakasapotiwe na chama chao.
Afadhali hata wao wamesema hivyo.
Kipindi cha Gaza, kipindi cha Gaza
Kuna live moja wamesema watakuwa wanamwagia mafuta mmoja mmoja petroli. Wewe unasema kusapoti.
ndio huko tunaposema kipindi cha Gaza walikuwa wanaposti wote tuchangie huku,
Kuna live moja ninakwambia mimi nimetoka, wamesema kila atakaye kutikana tu mtihani ni petroli.
lakini leo hata ile kuposti bendera ya kiunafiki hamna, wanaposti mambo yao, maana kuwa maisha ya Watanzania haiwahusu, maisha ya Watanzania hayahusu, wanashindwa kukumbuka sisi Watanzania tunaweka vibukubuku vyetu kuwapigia kura.
Kwani yaani wale waacheni wajitenge hivyo hivyo.
Yani ni kweli hadi wasanii wa Kenya
Yani tunatakiwa tuwaonyeshe, mmefahamu
yani wasanii wa Kenya wanasupport wa Tanzania kuliko wasanii wa Tanzania se. Yaani wasanii kama ni Big Fish ameposti kuhusu wa Tanzania na wasanii wetu wametutupa, hawezi kutuangalia wananchi wake, na sisi ndo tumewapa fame.
kabisa, exactly. Wamenyamaza. Yani mi sijategemea kama wangenyamaza hivi. Wasanii wetu wasaliti, wasanii wetu wabaya.
Wanamuogopa mama hao wao, unadhani wamenyamaza? Wanamuogopa mama hao wao. Wewe si unaona hata
Wasanii mashoga.
Lakini mbona nchi nyingine wanaposti, kikitokea kitu nchi nyingine ndo wa kwanza unaona wanaposti. Ni unafiki huo. Wewe huwezi kuona nyumbani kwako kunaungua,
ndio tunachokitafuta sisi hapa. Kwani haya maandamano maana yake ni kwamba ili nchi iwe na
Jalishwa hela hao dada, wameshakula hela.
haijalishi
heshima. Hii uoga sio ndio haya? Kwani hao vijana waliokufa ndio walikuwa wanatengeneza mazingira ili watu wasiogope, lakini saa hizi mtu anaogopa hadi kuposti bendera ya nchi yake. Yaani katika wasanii ameposti Rosari na nani
eti. Na mimi ndo hicho ndichoshangaa.
Yani
sijui.
Sio lazima kuongea hata bendera.
sama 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 sama, mi naomba niweke clear hii,
Okay guys, mtu ambaye ameshachangia naomba wapande wengine ili tu nani tukomboe wakati.
mi naomba niweke
Mimi ngoja nishuke na mimi.
Mimi nishuke hapa.
clear hii. Sama.
Mmoja.
Mi naona kwa sasa hivi vijana wa Tanzania nashukuru sana tumeamka na tumekuwa wamoja, si ndio? Haiwezekani sisi sasa hivi tunakimbizwa na kupelekwa kama mambo. Yaani wao wasanii wanatuchukulia sisi ni wajinga, si ndio? Cha kufanya ni hivi, hatuwezi kuwapa tena fame. Hiyo ndio imeishia hapo, si ndio? Kuanzia sasa hivi hiyo ndio imeishia hapo. Sisi tutashikana wenyewe na kama vipi tuunganeni sisi wa TikTok huku tuwage mashujaa wetu, unaona?
Kishujaa basi, kwa sababu walipambania nchi yetu na wengine walikufa tukiwaona, ndio kitu bado inaniuma. No.
Yeah.
Kwa hiyo naombeni kama sisi huku hivi tushikaneni, tuwaage wenzetu kwa heshima, japo hatujui ni wapi na ni lini, lakini naombeni tupange kuhusu, tunabidi tudili nao mmoja kwa mmoja, na hao mapolisi
Yeah. One Love karibu. Ambaye amechangia ashuke afu apande wapande wengine.
Thank you, thank you, thank you so much. Thank you so much.
Karibu Impress.
Thank you so much.
Sio mimi kumbe.
Karibu Impress.
Thank you so much.
Sio mimi kumbe.
Nani yuko na Echo?
Nimesikia nimeitwa Love, ila sasa sijaelewa maana naona wengi.
Hivi, habari zenu?
Kwa sababu nani uli delay, nimekuita uka delay, nikaona kuna mtu ameongea ikabidi ni mpick. The Lion, asante kwa gift.
Thank you, thank you so much. My Tanzanians, I'm a Kenyan here. So nasema, how are you doing, guys?
Mbona
Huyu amelewa huyu kaka, amelewa.
Hello,
moderator mko vizuri, nashukuruni sana.
hello, habari zenu?
Karibu binti.
Haya, habari zenu, poleni sana jamani, majirani zetu. Mimi natoka Kenya.
Tunashukuru sana. Naombeni mtap the screen guys, mtakuwa mmetisha sana. Nawashukuruni. By the way, you guys, you are amazing. Thank you so much for the tapping na kuja kwa ajili ya kututazama. Shukrani. Karibu binti.
Yeah. Poleni sana, niko pamoja na nyinyi since issue yenu.
Tunashukuru. Naomba kabla hujaendelea. Jamani, msaidie kitu kimoja. Kama uko hapo chini na utapanda hapa juu, hakikisha mtu ambaye anapanda hapo juu kuchangia unamfollow. Follow ni kila mtu. Watu 600, follow kila mtu. Mtu ambaye hujamfollow unamfollow. Mtu akipanda hapa juu unamfollow. Ndio zawadi pekee ambayo utakayompa. Follow kila mtu ambaye anapanda hapa juu kwa ajili ya kuchangia, kuonesha uzalendo, okay? Karibu nani? Karibu binti.
Ah, okay, sawa, tafollow. Jamani, mi niseme tu poleni sana kwa kila kilichotokea. Chini niko na nyinyi since huyo shetani aseme atapigiwa kura na watu wakaamka. But I think Mange was talking the truth. Mange alikuwa akiwaambia, akizungumza vitu watu wanamwona yule mwanamke ana bangi, but kila kitu Mange alikuwa anaongea. Unajua huwezi kupendwa na watu wote katika hii dunia. Kuna wengine wanasema ah, huyu anaongea nini, huyu malaya nini. No, Mange alizungumza sana, na mimi nimefurahi sana kwamba Watanzania safari hii mmeinuka, mnapigania.
Samia Suluhu Hassan, mama muuaji, rais muuaji, umeua ndugu zetu wengi wengi kwa vikosi vyako kutoka Uganda. Tuliwaona mpaka mitaani, Kiswahili chao, wengine Kiswahili hawajui. Umeamua kukatisha maisha kwa sababu ya madaraka, kuendelea kutawala milele. Hakuna anayeweza kushindana na Mungu na akashinda. Haya yote uliyofanya katika ardhi ya Tanzania, Mwenyezi Mungu atalipa na sisi wananchi tutalipa. Wewe sio rais, sisi tunajua hatuna rais anaitwa Samia, kwa maana hukuchaguliwa na wananchi. Utalipa.
Mnasimamaje kabisa mnaanza kuongea vitu vya kwamba uchaguzi, matokeo, matokeo huu, matokeo ha, matokeo wea, matokeo wea, tena asilimia 97. Yaani wizi unaofanyika mbele ya macho ya kamera za watu hivi, ujambazi, ujangili, mauaji yanayofanya nyuma ya kamera, yalifanywa nyuma ya kamera tuliyaona. Leo mnafanya tena ujangili mbele ya kamera, mnatangaza kwamba matokeo ya huu. Nyie mliotangaza matokeo, Samia anasikia amewaambia lazima mfanye utaratibu tu, mkitangaza matokeo basi mmemaliza. Ngojeni tuwaambieni, huyo muuaji kichaa siwe hawezi kuwa tena rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyie ni halali ya wananchi, yeye ni halali yetu. Naombeni muendelee kusonga mpaka Ikulu, mpaka Ikulu ambao anajua kwao Zanzibar na Samia, mnaojua kwake Zanzibar huko kwao, mwana wajua watoto wake wameolewa wapi, wote hao kudadeki kabisa. Mnaweza kutangaza vitu vya kipumbavu.
Yaani unasimama kabisa unatangaza kwamba sijui nani kashinda, sijui shetani kashinda, sijui ibilisi kashinda kwa machafuko haya. Kwa balaa hili machafuko mlioleta nyie serikali Samia. Ngojeni niwaambie. Yes, tunashinda. I'm telling you guys. Bado niwaambieni ukweli, bado thelusi. Muendelee kusonga, songeni, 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 songeni. Sogeeni mpaka Ikulu hapo. Tumeshasema sogeeni mpaka Ikulu. Hawana swaga. Tumeshawashika pabaya. Wanajaribu tafuta pa kukimbia lakini wameshindwa. Tumewashika hivi. Kuda deki. Mtanyongwa vibaya, nawaambieni ukweli. Jamani, kwa hao wasanii mmeenda wakina Mwijaku, Nyerere, wakina Doto Magari huko kote mmeenda. Mmeenda kwa kina Doto Magari, kwa kina Steve Nyerere, kwa kina Queen Dari, kwa kina Wema Sepetu na wapumbavu wenzio, mmeshaenda kwao ama? Kwasalimia, lazima wajue kabisa kwamba hii ni Tanzania mpya. Kipindi ambacho Tanzania wanapata changamoto na zinatokana na nyie serikali ambayo imejilimbikiza hela za wananchi. Wananchi wanapitia changamoto zinatokana na nyie vilanza wa serikali. Alafu nakuja unatangaza kwamba si nyokonyoko. Mjinga mkubwa kabisa wewe. Mpumbavu kabisa, zero brain kabisa. Unakuja unaongea vitu vya kipumbavu. Nakuuliza wewe. Unakujaje unaongea vitu vya kipumbavu? Unamtangaza mamako mjinga kabisa kutoa kumani kwa mara mamako. We are there for you. Ndugu zangu, ni hiyo nchi ni ya wananchi. Na Samia anaogopa kunyongwa. Ndugu yangu, nanyongwa raifu bila chenga na familia zako. Yaani tunaza vitoto vyako na vitukuu afu tunakumalizia wewe. Na Samia, jisalimishe. Jisalimishe. Yaani mpaka tukuchokone tukukute huko kwenye makaburi ya babako. Utajua hasira tulizo nazo. Nyie viongozi wa CCM wote, nyie machawa, mafirauni, mtajua jamii na mtaweka heshima kwa jamii kuliko kujilimbikiza mali na kuwa wananchi kumana zenu kabisa, mafala nyie. Watanzania wenzangu, uchaguzi Tanzania bado. Kwa rais, kwa raia wote. Uchaguzi Tanzania bado. Kwa hiyo asije kuwa akaja mtu yote akwambia kwamba wewe kuna mtu sijui vitu gani. No. Tunaombeni muendelee kujitokeza kwa wingi, mwelekee Ikulu, Dodoma, mikoani tunawahitaji. Mnajua kila wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, Mnajua wakuu wa au nini? Madiwani, mnajua walipo. Kwa hiyo mtu asije kuambia kwamba kuna uchaguzi umepita. Hakuna uchaguzi, uchaguzi bado kwa Tanzania. Uchaguzi bado haujafanyika Tanzania. Hilo mlichukua kutoka kwa mimi as a Rachel, as a jamii, as a president ajaye. Uchaguzi Tanzania bado. Hilo likaeni hapo.
Tulichojifunza kwenye maandamano ni kwamba watu, usione tu watu wamekaa wapole tu, kwamba wapole tu kafikiri kwamba ni watu wajinga, labda hawaoni kinachoendelea. Mtu anaweza kuwa mpole mjinga, kama mjinga, sio mjinga, ni kimya tu, lakini usimdharau, usimdharau sana, na msikilize na mheshimu. Watu wapole wakikasirika ni wabaya zaidi kuliko hata wale ambao ni wakali, ni wabaya zaidi. Kwa hiyo tujifunze kusikiliza watu, wasikilize watu wanataka nini, wanasemaje. Mwalimu Nyerere alisema wasikilize wananchi wanasemaje kuhusu huyo, wasikilize wanataka nini. Usipowasikiliza kitakachotokea. Naonaga viongozi wa dini wengi wanasema mbele ya president kwamba tunaomba Watanzania amani, kudumisha amani, amani. Hawasemagi haki. So why? Simama mbele ya rais, amekupatia fursa ya kuongea pale mbele ya podium, eleza kwamba haki, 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 haki. Usione aibu. Usione aibu. Wala usiogope. Ukiogopa ndio shida ya kuleta matatizo, kwa sababu matatizo ukiyaficha kwa muda, wanasema hivi kwa Kiswahili, mficha maradhi kifo kinamuumbua. Ukificha tatizo baadaye kifo kitakutoa hadharani kwamba umekufa. Kwa hiyo bora kueleza kwamba tunataka haki, haki, haki bin haki.
Man to man, fair, fair game, fair game. Wananchi wanajua, wanaona, wananchi wanajionea, hawa wananchi ambao tunaona vijana wa bodaboda wanaona kwamba mambo yanavyoenda. Kwa hiyo tukisema haki, na tunaamini kabisa kwamba serikali inataka kuongoza watu. Hata serikali haipendi mavita, serikali haipendi maandamano, serikali haipendi fujo. Lakini kuna baadhi ya watu sijui wanamshauri vibaya kiongozi wetu. Sema haki. Hata unajua kutoa haki nayo ni kazi. Kutoa haki sio rahisi. Lakini lazima upige moyo konde kwamba bana tutoe tu haki ili mradi tuende. Hata kama I'm not happy, you are not happy, but you have to move forward. You are happy, I'm happy, we have to move forward. Haki bin haki, viongozi wa dini. Au umepewa vibahasha? Unajua ukishakula kibahasha, yani ndio shida. Ukishapewa kibahasha tu alafu uongee, uje sijui kwenye mkutano, unakuwa muoga kuongea. Hivi vibahasha ni vibaya. Yaani vibahasha ni vibaya sana. Vibahasha vya kaki vile noma sana. Yaani ukishapewa kibahasha unakuwa kama zuzu zwazi. Ndio maana mimi sitakai kabisa profesa. Bahasha yako gara huko huko, niache tu. Wacha nikavie mbele huko. Wacha kabisa. Jeshi la polisi. Nimeona juzi jeshi la polisi limetoa taarifa kwamba kuna wahamiaji kutoka nchi za mbali wameingia Tanzania, wamejichomeka, wanafanya fujo, eti wanafanya shughuli sijui za bodaboda. Nataka niwaambie jeshi la polisi, nawapa ushauri mimi kama retired field marshal and Harvard full professor. Nataka niwaambie isije ikaanza kutokea sasa polisi wanaanza kukamata watu nyumba kwa nyumba kwamba hawa ni wahamiaji haramu, eti wameanzisha fujo ya maandamano. Hapana, maandamano hayajaanzishwa na watu kutoka nje, sio wananchi wengine. Hapana, maandamano haya yametokea Tanzania kila kona. Yametokea Iringa, Kahama, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha. Hao wahamiaji haramu wametokea wapi? Hao watu ambao wanaishi bila vibali Tanzania kwamba wanafanya kazi zao, wameanzisha maandamano, wanatokea wapi? Haya maandamano ni wananchi tu. Tumeshindwa kukaa na wananchi vizuri, kudili nao vizuri, ndio maandamano yametokea. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafadhali nawaomba msije mkaanza kukamata watu kiolela. Hii itaanza kuleta fujo nyingine, kwa sababu imeonyesha prove kwamba wananchi wanaweza kuwa out of control. Yaani polisi, jeshi la polisi haliwezi kupambana na wananchi. Wananchi wakikasirika, wananchi ukishindwa kudili nao, wanaweza kufanya chochote kile. Nimeona mimi video moja vijana wanasema kulikuwa wanarushia Dar es Salaam kwamba polisi wako wawili, sisi tuko wengi, twende tu, watatuua wachache, tutakuja. Imagine that. Polisi vijana wanasema hivyo, hawaogopi hata hizo risasi zenyewe. Kwa hiyo kudili na hizi situation, inatakiwa kudili nao vizuri. Polisi wanatakiwa wawe wasiogopwe na wananchi. Polisi ni polisi, yes. Sijui watu wa usalama ni watu wa usalama, yes. Lakini wananchi wanatakiwa waone kwamba kimbilio lao, solution yao iko polisi. Na sio watu wanaogopa tu polisi, kwa sababu polisi unakaa anakukamata, hakuna maelezo, unaenda ndani, una mara mwingine yani unakamata kamata kiholela. Haya mambo ni mabaya, na mwisho wa siku ndio hiyo watu wanakuwa out of control, inakuwa ni shida, vurugu mechi. Kwa hiyo jeshi la polisi, hii taarifa ya kusema eti kuna wahamiaji haramu, sijui serikali hamtaki kague watu, wanaita fujo. Hakuna mtu wa nje ambaye analeta fujo Tanzania, ni Watanzania wenyewe tu, wala sio mtu mwingine. Mimi nazungumza hivyo. Na mwe mnaangalia video zangu hizi, na washauri hata jeshi la polisi, makamanda, maka nyinyi makamanda, mwe mnaangalia video za profesa. Mimi ni retired field marshal, retired field marshal ambaye nimekaa kwenye makambi ya nishatekwa na Hamas. Unajua Hamas kikosi kile cha kule Middle East. Watu wa Hezbollah. Umeelewa? Kwa hiyo jeshi la polisi, mwe mnaangalia video za profesa. Kuna mambo mtajifunza. Makebini Harvard full professor. Retired field marshal. Hayupo Afrika.
Kuja kuhesabu kula fake, wewe mbwa kabisa. Unakuja kuongea vitu ambavyo havipo bila kufikiria Watanzania wanayopitia. Jinsi mnavyoua watu, unakuja sasa kuongea vitu vya kipumbavu. Ndugu zangu, huyo yeye ni yeye na ukoo wake. Yeye na ukoo wake, kama anajua mama yake alipo, baba yake alipo, shangazi zake walipo.
Constable Kenya